Tuwe na huo upendo. Kwa hiyo leo tunaposali kuomba Roho Mtakatifu, tunamwomba atujalie huo upendo. Na upendo huo unaelezwa zaidi na Mtakatifu Paulo Mtume, nadhani sura ya 12. Mna Biblia hapo? Kuna aliye na Biblia? Hebu fungua sura ya 12 Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Kama unayo hata kwenye simu ufungue usome hiyo Wakorinto sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka sura ya 13 mstari wa 13.
Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufahamu.
Naomba msikilize kwa makini hicho kinachosomwa. Endelea.
Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa, mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Hayo yanayoelezwa hayo ni mgawanyiko, na ndivyo tulivyo sisi, lakini anayesukuma yote tufanye ni huyu Roho Mtakatifu tunayemwomba. Endelea.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule.
Na ndiyo hayo tutakayo, yani utakayopewa ndio hiyo utapewa. Hebu rudia kwa mstari. Utakayookota tuamini kwamba ni kwa sala na maombi Roho Mtakatifu atakujalia paji hilo.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule.
Kwa hiyo utakavyochagua ni apendavyo Roho yeye yule, kikushukie hicho kwa siku hiyo. Na mkishapewa msafiri nacho mpaka mwakani, mpaka utakapokuja upewe tena na Roho, aidha kipaji kingine ama hicho hicho. Endelea.
Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo?
Sisi hiyo huwa tunasema kuna nyakati una kipawa cha kuimba ukasema mimi siendi, ili wanitambue. Je, unajinyofoa wewe si wa mwili huo? Mwili mmoja viungo tofauti. Endelea.
Kama mwili wote ungekuwa jicho, kuwapi kusikia?
Eti kama hamna sikio wote humo, wote tukawa tu sijui wote waimbaji tu, wapigaji wangetoka wapi? Endelea.
Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu, sina haja na ninyi. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi. Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi. Na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameunganisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho. Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo, na viungo kila kimoja peke yake. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano, na maongozi, na aina za lugha. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya?
Cha nini? Cha upendo. Yaani vikikosekana hicho, ndio hiyo sura ya 3 nadhani ameingia 13 hapo ameingia. Tumetoka huko 12 inaeleza hivyo. Lakini tunakuja kufungamanisha. Ndio hiyo leo tunasali kuomba Roho Mtakatifu atujalie upendo ili ndani mwake tuungane. Tuungane kama familia, tuungane kama parokia, kama jumuiya na kadha wa kadha. Hebu endelea.
Nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni. Haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu. Lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa Nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana, kama mimi nami ninavyojuliwa sana. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Haya matatu, katika hayo lililo kuu ni upendo.
Haya matatu, na katika hilo lililo kuu ni upendo. Ndio hilo kipawa cha leo tunachohitimisha nacho katika kusali kwetu na kuomba kwetu nguvu ya Roho Mtakatifu. Tuombe kipawa hicho cha upendo. Mwenyezi Mungu Roho Mtakatifu atujalie ili kituunganishe, tuzidi kuwa moja kama wanaporokia, kama wanajumuiya, kama wanafamilia. Na ndiyo hayo maagizo na sala yetu kuu kwa Roho Mtakatifu. Pamoja na nia ambazo tuko nazo, basi tuzidi kumwomba Roho Mtakatifu atujalie zaidi hayo mapaji. Na kama nilivyosema, tutakapokuja tuchukue, basi utakachopewa leo uamini ni hicho, kwa sala, kwa imani na kwa maombi yako, kwamba mwaka huu Mungu Roho Mtakatifu amekupa paji hilo, ukalifanyie kazi. Unapopewa kalifanyie kazi. Pengine ndivyo ulivyo, ama pengine umepungukiwa na hilo, ama basi unaombwa uwe hivyo. Kaifanyie kazi mpaka tena mwakani utakapokuja uweze tena kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu akupe kipaji kingine ama akurudishie kile kile. Kwa tutafika hapa, muda huu ukifika, tutaswali, tutabariki, tutaomba hayo mapaji ya Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Maandiko matakatifu yanatuambia ya kuwa Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu, ndiye upendo katika Baba na Mwana. Upendo hujieneza, na Roho Mtakatifu aliye pendo lenyewe la Mungu hupenda kujieneza na kujishirikisha nasi na kuwasha ndani yetu moto wa mapendo yake. Roho Mtakatifu ndiye mwenye kutakatifuza roho zetu kwa neema ya utakaso. Neema hiyo ni uzima wa Mungu, ndio huo upendo wa Mungu tunaoshirikishwa. Roho isiyo na neema ya utakaso imetengana na Mungu, haina uzima wake, haina upendo wake. Kwa hiyo haiwezi pia kuwa na mapendo ya kweli ya jirani. Ingawa tunao ishara nyingi za watu kupendana kidogo hapa duniani, mapendo hayo si mapendo ya kweli wala si kamili kama hayatokani na neema ya utakaso rohoni mwa mtu. Kama hakuna neema ya utakaso ndani yetu, Mungu pia hayupo kati yetu. Roho Mtakatifu anatuunganisha na Mungu katika upendo. Pasipo na mapendo hapana mapatano, hapana masikilizano wala muungano. Watu wanaopendana wanaungana na kuliungana na kulingana katika fikra zao na nia zao. Roho Mtakatifu anayetutia mapendo rohoni na kutuashia moto wa mapendo ndiye anayetuwezesha kuwa na mawazo ya namna moja na nia moja. Watu wanaopendana hupenda kukaa pamoja, kuishi pamoja na kusaidiana. Roho Mtakatifu aliye chanzo cha mapendo ya kweli hutuweka pamoja katika kanisa lake, kukaa ndani yetu, kukaa katika kanisa.
Mtakatifu, uwashe mioyoni mwetu moto wa mapendo yako, tupate kuwapenda jirani zetu kama tunavyotaka kupendwa nao. Udumishe ndani yetu neema hiyo ya mapendo yako, tuwezeshe kuishi kwa amani leo na siku zote za maisha yetu. Utujalie neema na nguvu za kutekeleza mema yote tunayokusudia kuyatenda siku hii ya leo. Uongoze nia zetu na maazimio yetu yalingane na juhudi zetu za kutaka kuleta mafanikio ya kiroho na kimwili kati yetu. Utubariki ili baada ya maombi haya tuwe na juhudi ya kutimiza vyema zaidi wajibu wetu wa Kikristo kwa moyo mkuu. Utuwezeshe kueneza mapendo na amani kati yetu na katika jumuiya zetu za Kikristo. Utuwezeshe kuwa kweli chachu ya wema na mapendo kati ya watu, ili nao wapate rehema zako kwa maombezi yetu.
Karibuni kwa maombi matatu.
Mungu Roho Mtakatifu, tunajileta tukijilaza kifudifudi mbele yako, ili wewe pekee ambaye unatuwezesha kuyafikia haya tuweze kukuletea utitiri wa watu wengi walio nyuma yetu, upembeni mwetu, mbele yetu na kila kona ambapo binadamu anapatikana, ukaweze kumimina mapaji yako yote na ukituelekezea Utatu Mtakatifu, ili zaidi tuweze kutakasika kwa ajili yako wewe mwenyewe unayetuelekeza utatu huo, na zaidi ya yote tuelekezee amani na uweze kuelekeza majeshi yako na nguvu yako kubwa katika kuhakikisha hakuna roho hata moja inayopotea kulingana na sala zetu tunazoziomba. E Bwana, twakuomba.
Tunakuomba.
Yesu mwana wa pekee wa Baba na Mwokozi wa dunia.
Utuokoe,
Roho wa Baba na Mwana unganishaye maisha ndani ya Baba na Mwana.
ututakatifuze, utusikie.
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atokaye kwa Baba na Mwana.
Njoo ndani ya mioyo yetu.
Ahadi ya Mungu Baba.
Njoo ndani ya mioyo yetu.
Mionzi ya mwanga kutoka mbinguni.
Njoo ndani ya mioyo yetu.
Mwandishi wa vyote vilivyo vizuri.
Njoo ndani ya mioyo yetu.
Chanzo cha maji ya uzima.
Njoo ndani ya mioyo yetu.
Moto utumikao daima.
Njoo ndani ya mioyo yetu.
Muungano Mtakatifu.
Njoo ndani ya mioyo yetu.
Roho wa ukweli na upendo.
Utuhurumie.
Roho wa hekima na elimu.
Utuhurumie.
Roho wa shauri na nguvu.
Utuhurumie.
Roho wa akili na neema ya kumtumikia Mungu.
Utuhurumie.
Roho wa neema na sala.
Utuhurumie.
Roho wa amani na subira.
Utuhurumie.
Roho wa usafi na uaminifu.
Utuhurumie.
Kitulizo cha Roho.
Utuhurumie.
Roho aletaye utakatifu.
Utuhurumie.
Roho uongozaye kanisa.
Utuhurumie.
Zawadi kutoka kwa Mungu juu mbinguni.
Utuhurumie.
Roho ajazaye ulimwengu.
Utuhurumie.
Roho Mtakatifu.
Tupe neema ya kuchukia dhambi.
Roho Mtakatifu.
Njoo ufanye upya sura ya ulimwengu.
Roho Mtakatifu.
Jaza roho zetu kwa mwanga wako.
Roho Mtakatifu.
Ifurahishe mioyo yetu kwa sheria yako.
Roho Mtakatifu.
Washa moto wa mapendo ndani yetu.
Roho Mtakatifu.
Jaza mioyo yetu na hazina ya neema yako.
Roho Mtakatifu.
Tufundishe kusali vyema.
Roho Mtakatifu.
Tuangaze kwa nguvu zako za kimungu zitupatiazo moyo wa kutenda dhambi yaliyo mema.
Roho Mtakatifu.
Tuongoze kwenye njia ya wokovu,
Roho Mtakatifu.
tuweze kufahamu yale muhimu tu.
Roho Mtakatifu.
Tupe hamu ya kuitafuta fadhila yako.
Roho Mtakatifu.
Tusaidie tuweze kupata fadhila zote.
Roho Mtakatifu.
Tupe uvumilivu tuweze kutenda yaliyo mema tu.
Roho Mtakatifu.
Tunaomba uwe zawadi ya uzima wetu.
Mwana kondoo wa Mungu ondoaye dhambi za dunia.
Tushushie Roho wako Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu ondoaye dhambi za dunia.
Jaza mioyo yetu kwa mapaji yako ya Roho Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu ondoaye dhambi za dunia.
Tupe roho ya hekima na neema ya kumsifu Mungu.
Njoo Roho Mtakatifu.
Uzijaze roho za waumini wako, uwashe moto wa mapendo yako ndani ya mioyo yetu.
Jikabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu, muombe na kumweleza yale.
Mwenye huruma, tujalie Roho wako alete mwanga kwetu, ili apate kututakasa na kutuingiza ndani ya mioyo yetu baraka za kuweza kutenda yale yaliyo mema. Tunaomba haya kupitia kwa mwana mpenda Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye anaishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu. Tuombe. E Mungu, umeijalia kanisa lako mapaji yako ya mbinguni, mapaji ya Roho Mtakatifu. Tunakuomba ulilinde kanisa lako, watu wako hawa wana parokia ya Mhandu. Wajalie neema ile ambayo daima wamekuwa wakikulilia katika novena hii, wakikuomba ili wajalie mapaji haya uweze kuyabariki, nao watakayoyapokea wajalie yastawi daima ndani ya mioyo yao, pamoja na kile unachoomba kwa imani, wakikutumaini na kukuomba wewe uliye Mungu wa kweli. Wajaliwe kadiri ya mapenzi yako, na waweze kuishi kadiri ya vile unavyoruhusu wewe tuwe, na mwisho tuweze kufikia mwisho mkamilifu. Mbariki kila mmoja wako aliyekuwa hapa, na lopaji atakalopokea liwe chachu katika ustawi wa imani yake, ili wewe utukuzwe na wanao hawa wapate wokovu. Unaishi na kutawala daima na milele. Sifu Yesu Kristo. Tuketi. Mtakatifu, tuamini kwa imani kwa kujalia hicho. Kama utakuwa nacho umshukuru Mungu, kama huna basi novena hii pamoja na nia yako anakuomba uwe na hicho. Kwa unapofika unatoa sadaka, unapitia kimoja, unaenda unafungua maiki, labda itakuwa huko pembeni. Ukifika hapo unatamka tu, kama ni akili kwa sauti, unaenda unakaa. Elimu, usiongeze maneno mengine, hivyo tu, sawa. Mengine tutaendelea na uende ukitunze.
Baadaye tutawapa utaratibu mwingine. Tutaanzia sisi huku mababa huku. Lakini basi na nyinyi tutaanza kule nyuma, msinyanyuke tu, mwelekezo ni benchi baada ya benchi, msije mkarundikana. Basi karibuni kwa wimbo wa sadaka huo, unachukua kimoja na nini. Tutaanza sisi kwanza. Shauri,
Hekima,
Ibada.
Elimu, nguvu, nguvu,
Shauri.
Ibada,
Nguvu.
Hekima.
Akili. Nguvu.
Hekima.
Hekima. Elimu.
Nguvu. Hekima. Akili. Shauri. Ibada. Uchaji wa Mungu. Nguvu. Shauri.
Elimu.
Akili.
Ibada.
Ibada. Shauri.
Shauri.
Ibada. Elimu.
Akili.
Shauri. Elimu.
Akili.
Akili. Shauri. Shauri.
Ibada.
Akili.
Elimu.
Nguvu. Shauri.
Uchaji wa Mungu.
Hekima. Shauri. Uchaji wa
Ibada.
Shauri.
Neema. Ni hekima.
Msaidie kusoma. Soma. Soma. Ibada.
Hekima.
Nguvu. Nguvu.
Nguvu. Hekima. Wa Mungu.
Shauri.
Shauri. Shauri.
Akili.
Akili. Akili.
Elimu.
Shauri. Elimu.
Nguvu. Akili. Hekima. Elimu. Hekima.
Shauri. Ushauri.
Hekima.
Ibada.
Ibada.
Elimu. Nguvu.
Akili.
Uchaji wa moyo.
Ibada.
Hekima. Elimu.
Shauri.
Shauri. Ibada. Elimu.
Ibada.
Shauri.
Ibada.
Shauri. Akili.
Ibada. Akili. Hekima.
Ibada.
Elimu. Hekima.
Nguvu.
Shauri. Ibada. Shauri.
Akili.
Uchaji wa Mungu.
Elimu. Akili. Elimu.
Shauri. Nguvu. Elimu.
Akili.
Ibada.
Uchaji wa Mungu. Uchaji wa
Hekima.
Shauri. Elimu.
Hekima. Ibada. Elimu.
Kichwani mpaka mwakani utakapopata jingine ama hili. Baadaye mwishoni tutawaelekeza nini cha kufanya. Tusimame. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana, tunakuomba uzimwagilie hizi dhabihu zetu baraka ya Roho wako, ili kanisa lako lipate kupendwa, na kwa upendo huo ukweli wa fumbo la wokovu uenee duniani kote. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote, Bwana Mungu Mwenyezi wa milele. Wewe umetimiza fumbo la Pasaka na kuwajalia leo Roho Mtakatifu wale uliofanya kuwa wanao, kwa sababu ni ndugu zake mwanao wa pekee. Hapo mwanzo wa kanisa, huyo Roho Mtakatifu aliyafundisha mataifa yote kumjua Mungu, kaunganisha watu na lugha mbalimbali katika kuungama imani moja. Kwa hiyo watu wote wanaishangilia Pasaka kwa furaha kubwa sana popote duniani. Hata majeshi yote ya malaika wa mbinguni wanaimba wimbo wa utukufu wako wakisema, Mtakatifu, mtakatifu. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Bwana, tunatangaza kifo chako. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuka kanisa lako lionewa popote hapa duniani, ikamilishe katika upendo pamoja na Baba Mtakatifu Francis wa kwanza, askofu wetu mkuu wa jiji kuu la Mwanza Renatus Mpange, pamoja na kleri wote.
Kumbuke mtumishi wako Paulo Antoni Matisho uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Mjalie yeye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, ashiriki pia ufufuko wake.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wajalie wapokee kwenye nuru ya uzima wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume yenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele milele. Na sasa tusimame tusali kwa imani sala tuliyofundishwa na Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, Bwana, tunakuomba tuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waacheni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani.
Tazameni mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao waalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele. Mwisho siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu aje kwangu anywe. Haleluya. Tuombe. Ee Bwana, neema hizi tulizozipokea zitufalie, na yule Roho aliyewajaa mitume wako atujaze nasi moyo wa bidii. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Keti. Amgawie. Nikianza mimi mwenyewe nimejaliwa paji la shauri. Namshukuru Roho Mtakatifu amenikumbusha niendelee kuwa mshauri, nijishauri mwenyewe, niwashauri na ninyi, na tushauriane wote. Tumshangilie Mungu. Muulize babu yetu yeye amejaliwa nini leo?
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, mimi nimejaliwa hekima kama wewe ulivyo na hekima.
Uzee unaendana na hekima. Kwa hiyo amejaliwa kipaji tena cha hekima. Nyinyi msimame tu hapo mjipange. Sasa tunaanza. Wale waliojaliwa hekima wote tusimame. Hekima wote uliojaliwa paji la hekima simame. Hebu mnyoshe mikono tuwaone. Makofi kwao jamani. Wakiongozwa na babu yetu na mwenyekiti hekima. Hongera. Haya, paji la pili huwa ni nini? Hekima, akili. Waliojaliwa akili, nyinyi mketi. Waliojaliwa akili leo, makofi kwao. Mkazifanyie vizuri hizo akili mlizojaliwa leo, kazitumie vizuri. Asante. Mbona wanaume wachache wenye, hebu wanaume wenye akili tuone. Wanaume wenye akili msimame, wanaume. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wamama wenye akili, hongera, makofi kwa wote. Hongereni kujaliwe hivyo. Haya, linalofuata hekima, akili, shauri. Haya, wenye shauri tusimame, nikiwemo na mimi. Punga mikono. Tukawe washauri jamani. Tumeunganishwa leo tuwe washauri kwa Mwenyezi Mungu. Niwaone tena wale wenzangu na mimi. Tukikutana huko tusalimiane kwa upendo wa shauri. Asante. Wanaume washauri. Wasimame wanaume washauri.
Kwa kweli hata akina Karoli ni wachache, ni wawili tu parokia nzima. Inayofuata elimu yetu. Shauri la paji la nne ni ngani nini? Nguvu. Haya, waliojaliwa nguvu wasimame. Msio wababe lakini mtumia nguvu vizuri. Makofi kwao. Mtambuane bana, nyosha mikono tena mtambuane mliojaliwa nguvu. Makofi kwao tena. Wanaume wa nguvu waone, wengine mketi. Wa mama. Mnyoshe mkono walio na nguvu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hongereni. 7, 8. Hongereni sana. Haya, elimu 5 hiyo. Mliojaliwa elimu, mtupelekee maarifa. Makofi kwa watu wa elimu. Na wanaume hapo hata mko wengi kweli. Mkabukue vizuri hiyo elimu ya kumfahamu Mungu. Haya, baada ya elimu imara eti imara ibada. Waliopewa kipaji cha ibada msimame. Mwende sana kanisani, msitoroke. Makofi kwao. Watu wa Mungu hao, watu wa ibada. Na makatekista wamo, ole wenu mtoroke. Mwafundishe watu kumcha Mungu mkiongozwa na nyinyi. Hongera sana. Kinachofuata uchaji wa Mungu. Tuwaone watu wa Mungu hao. Makofi kwao tena. Nyinyi watu wa ibada na watu wa uchaji wa Mungu ni mafiga yanayotembeleana. Hongereni sana, Mungu awabariki. Aliyeangukia kokote bado kipaji gani? Nani ambaye hajasimama? Asimame. Haya. Sasa nyinyi msogee hapa sasa. Huku mbele. Mapaji haya kwa hawa watumishi wako, umewapa kielelezo kwa mwaka huu. Tunaombea wavitunze, wavitumie vipawa hivi ambao umewamiminia, na viwe sehemu ya ukumbusho kwao. Visakramenti hivi tunavitakatifuza, vitukumbushe kuishi mapaji yako, naishi na kutawala daima na milele.